Wenzangu CCM, msije mkafikiri kurudi ndani ya bunge hili. Mjitazame nyinyi huko nyote, kuna watu wakurudi almost 60%. Kwani matangazo ya kuwepo? Kurudi au kutorudi haina maana kwamba wasiangalie matangazo yao. Mheshimiwa Naibu Spika, nchi hii inaendeshwa kwa uwakilishi, demokrasia ya uwakilishi. Ndio maana kuna vyombo kama bunge. Bunge si mali ya serikali. Bunge ni mali ya watu, ni chombo cha watu. Na ukitazama dunia nzima kuna kuwaga na mvutano mkubwa kati ya serikali na bunge. Serikali haipendi bunge kwa sababu wabunge mnaisema serikali, mnaisaisha, mnafichua. Kwa hiyo itafanya kila mbinu kuhakikisha kwamba hili bunge linadhoofika. Na waomba sana, haya mambo ya watu kusikia taarifa ni namna ya kuwaelimisha Watanzania. Katika kitabu hiki wametuambia kwamba kuna watoto zaidi ya 260,000 na kitu hawakuweza kufanya mtihani wa darasa la saba. Tuna wadampo huko ndani na inawezekana hawawezi kujiendeleza tena. Watu wanapaswa kupata elimu kupitia majarida, na ndivyo wanavyoweza kujua namna serikali yao inavyoendeshwa. Mnawaambia watoe kodi, watajuaje maana ya kodi? Watajuaje zinasimamiwaje hizo kodi? Yaani mnawafanya Watanzania, mnawarudisha katika ujima. Hatuwezi nchi hii, na mungefanya hivyo mungefanya miaka ya 60. Kwa sasa hivi Watanzania ni waelewa, wanataka kusikiliza bunge lao, wanataka kujifunza, na tuwasaidie kujifunza. Tusiwadumaze Watanzania wa kuwarudisha katika kuvaa ngozi, haiwezekani.